Ngazi ya tawi, wote natambua na nathamini uwepo wenu. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na kuweza kukutana siku ya leo. Lakini pili, nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kunialika kuja kujumuika nanyi katika jambo hili muhimu na adhimu siku ya leo. Mimi pamoja na waalikwa wengine ambao nimefuatana nao, kwa kweli tunawashukuru sana, mbarikiwe sana. Lakini tatu, katika hatua ile ile ya kuendelea kuwapongeza na kuwashukuru kwa jambo hili ambalo hata sisi wengine mmetutia shime sana kuhudhuria siku ya leo. Yawezekana sana kwa itifaki zetu ingekuwa ngumu sana kuja kujumuika kwa jambo hili, lakini tukasema mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna jambo kubwa wala hakuna jambo dogo. Tunaposema tunamwelekea Mwenyezi Mungu, huwa tunamkabidhi maombi yetu, huwa tunamkabidhi majambo yetu ili kusudi kupata baraka, lakini pia kupata tahafifu wakati mwingine, ili kuweza kufanya mambo yetu kwa ufanisi zaidi. Dua ni sala, lakini dua ni maombi, lakini dua ni kusema na Mungu. Na ninyi mmeamua kusema na Mungu katika kumkabidhi maombi ya kumwombea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawapongeza sana. Mwenyezi Mungu amesisitiza katika vitabu vyote vya dini, kwenye Qur'an takatifu, lakini vile vile katika Biblia. Mwenyezi Mungu katika Suratul Kahf aya ya 6 aya ya 60 samani, ameonyesha umuhimu wa wanadamu kumuomba na yeye akapokea maombi na akajibu maombi hayo. Lakini Mwenyezi Mungu ameonyesha umuhimu wa kwamba kila ambaye atapeleka maombi yake basi kuwa na uwezekano wa kumjibu endapo atapeleka maombi hayo kihaki lillahi taala. Sasa na ninyi leo mmeamua kumwelekea Mwenyezi Mungu na kumpelekea maombi hayo ili kusudi kumwombea tahafifu, kumwombea amani, kumwombea nguvu, lakini kumwombea Mheshimiwa Rais wetu aweze kumpa upeo na nguvu za kuliongoza taifa hili. Naendelea kusema mbarikiwe sana. Kazi ya urais, ndugu zangu, ni kazi ngumu sana. Kazi ya urais pamoja na yote, lakini pia inahitaji maombi ya mara kwa mara kumwelekea Mwenyezi Mungu ili uweze kuongoza kwa haki, uweze kuongoza kwa usawa, uweze kuongoza kwa upendo, lakini uweze kuongoza katika njia ambayo kila mmoja ataweza kutathmini na kuona kwamba umetimiza wajibu ambao unaendana na haki, kama ambavyo afanyavyo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa ninyi kwa kuliona hili mkasema ni vyema kuandaa jambo hili maalum na kupeleka maombi yenu kwa Mwenyezi Mungu ili kumwombea Mheshimiwa Rais. Tukisema tutumie ukumbi huu ama hadhara hii kuzungumzia mafanikio yote makubwa yaliyofanywa ndani ya nchi hii, tunaweza tukachukua muda mrefu sana, na wenzetu wametuita tuje tumwelekee Mwenyezi Mungu. Mimi niseme kwamba tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu rais wetu. Tumepata rais mwenye uchungu, mwenye mapenzi na Watanzania, lakini mwenye uzalendo. Uongozi ni dhamana, na dhamana utaulizwa leo. Maana kuna watu wanafikiria kwamba Uongozi utaulizwa kwa Mwenyezi Mungu tu, lakini uongozi unaanza kuulizwa leo ukiwa hapa hapa duniani kwa wale ambao unaongoza. Na dalili ya kwamba kiongozi anaulizwa ni kipimo kinachopatikana kwa wale ambao anawaongoza. Mimi nataka nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati kabisa Watanzania wote, kwa sababu kipimo cha namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekubalika, lakini uongozi wake pia umekuwa na tija na manufaa ni pale kunapotokea mambo magumu na mazito ndani ya nchi yetu. Watanzania wote huwa tunaungana pamoja kusimamia maslahi ya taifa. Kwenye hili niwapongeze sana Watanzania. Tunaungana pamoja kwenye jambo ambalo limebeba maslahi, lakini limebeba hatima ya Watanzania. Lakini tunaungana pamoja kuhakikisha kwamba lile ambalo lina manufaa bila kujali itikadi za dini, itikadi za vyama vya siasa ama jambo lolote kabisa, lile ambalo lina manufaa. Nataka kuitumia hadhara hii kama ni uwanja wa kisiasa. Tumekuja kumwelekea Mwenyezi Mungu. Naomba mridhie nisiwe na maneno mengi, nimezungumza kwa ufupi ili kusudi kuonyesha namna gani ambavyo na mimi nimeguswa na jambo hili ambalo mmelifanya. Mbarikiwe sana na washukuru sana, asante sana.
Asante sana mgeni rasmi, Katibu Mwenezi wa Itikadi ya Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa mazungumzo yako, kwa
viongozi wote ambao wamehudhuria, viongozi wetu wa dini. Naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo kubwa hili na ambapo leo ametubariki uwepo wetu, na Mheshimiwa mgeni rasmi umetuambia maneno ya busara sana. Nataka nikwambie kwanza, wakazi wa Magomeni, wakazi wa jimbo la Kinondoni wanashukuru sana uwepo wako, na Mwenyezi Mungu atakujalia kwa muda wako ambao umekuja kuungana nasi katika dua hii. Niwapongeze sana viongozi wa chama pamoja na jumuiya yetu chini ya mwenyekiti wa tawi kwa kubuni jambo hili. Hili jambo limeelekezwa sana katika vitabu vya dini. Nakumbuka si mjuzi sana kwa Biblia, lakini Biblia pia inaelekeza kwamba niombeni nitawapa, gongeni au bisheni mtafunguliwa. Na ukija katika Qur'ani Sharif, Mwenyezi Mungu anasema, na haya ni maelekezo, ad'uni astajib lakum, niombeni nitawapa. Na Mwenyezi Mungu anawapenda sana binadamu wenye tabia ya kumuomba yeye wakati wote. Hivyo tulichokifanya leo, Mheshimiwa Rais, nataka nimwambie, na hasa mimi nimebahatika kuwepo katika kamati ya bajeti, kamati inayoangalia mipango ya serikali ya upataji wa fedha na matumizi yake. Tunaona mengi, lakini nataka niwaambie Tanzania iko salama sana mikononi mwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tuna uongozi wa uwazi mno, na haya nimekuwa nikiyasema hata bungeni. Mheshimiwa mgeni rasmi, haijapata kutokea nchi hii ikenda ikakopa fedha nje kwa minajili ya watu, halafu wabunge wakahusishwa.
Ile ambalo amelifanya, Mwenyezi Mungu akulipe kheri kwa sadaka hii ambayo umeitoa kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na umezungumza vizuri sana, na mimi nisisitize tu kwamba haya aliyozungumza Mheshimiwa mbunge na kazi zote hizi nzuri ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2025. Na Chama cha Mapinduzi kinaridhishwa kabisa kabisa na kazi nzuri ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na umesema vizuri sana, pengine kwa kazi hizi nzuri ndio maana yawezekana zimeanza kujitokeza hoja pengine za kumpinga kwa namna moja ama nyingine. Sisi tuseme tu kwamba Hoja zote ni hoja dhaifu ambazo kwa kiasi kikubwa pengine zimetawaliwa na mfumo dume na ubaguzi. Tanzania iko salama chini ya Chama cha Mapinduzi.
Familia, lakini nitazitafuta na ndugu yangu nitakutafuta, ili pia huko kwenye vyuo vyenu mnavyofundisha watu wakisoma thawabu zile zimwendee Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda wakati wote. Mwenyezi Mungu ampe weledi zaidi na zaidi ilivyo sasa, ili ailee Tanzania, ili Tanzania tunayoitaka ndiyo hiyo tuweze tukaipata. Mwenyezi Mungu anaona dhamira njema za Mama Samia alivyosema hataki kodi dhalimu. Mgeni rasmi, nafikiri unakumbuka kauli hiyo, hataki kodi za dhulma. Angalia mwezi wa Disemba Mwenyezi Mungu alivyomjalia Mama Samia, amekusanya trilioni 2.2.
Mbingu na ardhi, mwenye kusema liwe likawa, aliyetujalia kutupa kibali cha afya na uzima hadi kusimama leo kukusanyika hapa katika ibada ya dua maalum ya kumwombea mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kuliombea taifa letu. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, kwa heshima na taadhima nishukuru nyote mliokusanyika hapa kwa dhamira tuliokusudia ya kumwombea dua kiongozi wetu na mwenyekiti wetu wa taifa. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, takriban miaka miwili tangu nchi itoke katika uchaguzi mkuu, viongozi katika nafasi ya rais, wabunge, madiwani. Miezi kadhaa baada ya mchakato wa uchaguzi, Mungu katika kutimiza mapenzi yake alimchukua aliyekuwa kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu zangu, nyote ni mashahidi juu ya ukuu wa Mwenyezi Mungu aliyekadiria mama yetu Samia Suluhu Hassan siku moja kuwa rais wa nchi yetu. Mama yetu Samia hakuwahi kugombea nafasi ya urais. Uwepo wake kama amiri jeshi mkuu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni matakwa na kadari ya Mwenyezi Mungu kumpa amtakaye. Ndugu zangu, kwa muda ambao Rais Samia amepishwa kuwa rais wa Tanzania, amefanya mambo mbalimbali makubwa kuiongoza Tanzania katika gurudumu hili la maendeleo. Amefanya haya kwa uadilifu, uaminifu, uweledi na uwezo mkubwa wa kiuongozi kama ilivyo jina lake Samia Suluhu. Mama amekuwa mwadilifu, mwenye kutenda haki, mwenye kuwahudumia Watanzania kwa usawa na uzalendo mkubwa. Ameweza kuleta maridhiano na mapato katika taifa letu. Kilichotusukuma kumwombea dua, dhamira yake ya kweli na ya dhati katika kuhakikisha anawahudumia Watanzania, katika kuhakikisha maendeleo yanapatikana. Juhudi zake za kutatua na kutafuta majawabu ya kero na shida na matatizo ya Watanzania. Mambo haya makubwa mawili yametupelekea sisi kama vijana wa tawi la Makuti B, kata ya Magomeni, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam, kuhakikisha leo tunaungana kwa pamoja maeneo mbalimbali kwa pamoja kwa umoja wetu kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu amfanyie wepesi, Mungu amfungulie, na penye shari basi Mwenyezi Mungu amuongoze katika njia iliyonyooka. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wote ambao mliohudhuria katika shughuli hii. Tunawashukuru, nashukuru kamati yangu ya utekelezaji ya tawi, kamati yangu ya siasa kwa mapenzi na mahaba yenu mnaotupa vijana wetu mpaka leo tunafikia tunafanya hili. Hatuna cha kulipa zaidi ya kusema Mwenyezi Mungu atawalipa zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa Katibu wa Itikadi na Uenezi Taifa, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Dar es Salaam, tunakushukuru sana kwa kukubali kuja kwenye shughuli hii. Lakini pia tunaomba utupelekee salamu kwa mama. Tunaendelea kufanya dua ili yeyote mwenye moyo mbaya kwa mama, Mwenyezi Mungu amuondoe. Na sisi kama chama mkoa wa Dar es Salaam, ili jambo ambalo kalisema mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wetu wa chama Alizungumza juzi kwenye RCC kwamba mama anakopa, lakini hela zinazoingia sisi wa Dar es Salaam tunanufaika zaidi, na uwezo wa kulipa hayo madeni pia tunao. Kwa mama aendelee tu.
Ndugu mgeni rasmi, katibu wa siasa, itikadi na uenezi taifa na mjumbe wa kamati kuu, viongozi wa mkoa mlioko hapa, wilaya ya Kinondoni mlioko hapa, kata ya Magomeni, wajumbe wa kamati ya siasa halmashauri kuu, vijana na jumuiya zake, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyokuambia, karibu sana wilaya ya Kinondoni, hususan kata ya Magomeni. Wilaya ya Kinondoni imeshikamana, umoja na mshikamano na mahusiano ndani ya wilaya ya Kinondoni uko vizuri. Kidumu Chama cha Mapinduzi. La pili ni washukuru vijana ambao wamefanya kazi moja kubwa sana. Mimi niwashukuru sana kamati ya amani iliyoko hapa kwa kufanya dua ya kumwombea mama, na mimi niwapongeze na niseme Mwenyezi Mungu naye atawapa baraka zake. Mwisho, Mheshimiwa, tunakushukuru kwa kufika wilaya ya Kinondoni. Najua juzi tulikuwa kwenye bendi na leo tuko hapa, na hapa hatujaja kufanya siasa. Hapa tumekuja kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda mama na rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa.